Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja ya sifa yake aliyokuwa nayo ni sifa ya kusamehe. Na mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi uliogubikwa na msamaha. Tusome Zumar 53. Enyi waja wangu ambao wamepituka mipaka juu ya nafsi zao, enyi watu wangu ambao mlikuwa majambazi, mlikuwa waizi, mlikuwa wazinzi, mlikuwa waongo, mlikuwa matapeli, mlikuwa watu wa kazi za Mission Town. Ha? Yani Mission Town maana yake ni utapeli. Shasikia huyo kazi yake ni Mission Town, yani maana yake hana kazi, ni utapeli. Kwa hiyo Mungu anawaiteni enyi matapeli, enyi majambazi mnaotumia silaha, enyi majambazi mnaotumia akili. Wakati mwingine mwizi hakamati silaha, huwa anakaa anatengenea, anatumia tu akili kwa kuiba, huwa vile vile ni wizi. Kwa hiyo enyi waizi mnaotumia akili, enyi matapeli, enyi mliobobea kwenye madawa ya kulevya, enyi wavuta bangi, enyi mnaojiuza mili yenu, enyi ambao kazi yenu ni kununua wanawake wanaojiuza. Maana tuhuma hii siku zote ikitajwa, wanatajwa wanawake tu wanaojiuza, hawatajwi wanaume wanaonunua. Yani kana kwamba wanaume kwenda kununua hili ni jambo salama na safi. La. Kwa hiyo nyinyi ambao kazi yenu ni hiyo, la taqnatu min rahmatillah, mkiamua kurudi kwa Mungu msikate tamaa, njooni kwangu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, makosa hayo yote Mungu anayasamehe. Kama kazi yako ilikuwa ni Mission Town, achana na hizo habari, rudi kwa Mungu, hayo yote Mungu anasamehe. Kama kazi yako ilikuwa ni utapeli, siku ukiamua kuanzia leo na achana na utapeli, basi Mungu anakwambia njoo kwangu, nimekusamehe, sina tatizo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Na Mtume amesema, man adraka shahra Ramadan falam yughfar lahu fa abadahu Allah, ambaye atafikiwa ni mwezi wa Ramadhan alafu Ramadhani ikamalizika asisamehewe, huyo ana laana ya Mungu. Yani ifikie mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeingia kwenye Ramadhan, alafu usisamehewe madhambi yako, basi wewe una balaa, hauko salama.